Natambua dini ya mtu. Utaratibu tulionao haujavunja sheria ya Tanzania. Sasa atakayekuja na utaratibu mwingine akavunja utaratibu wa dini yetu, mimi sitaonekana mahali atakaposimama. Atasimama na taasisi husika. Serikali inatutambua tumesajiliwa kiserikali. Kwa hiyo fuata utaratibu wa dini jinsi ulivyo. Kwa hiyo usije ukasema mimi nataka hivi. Ninaombeni jameni, dini la mtu liheshimiwe. Dini la mtu, nikikuta unaabudia kwenye chini ya mti, unaabudia kwenye nini, siwezi kukupiga wala kukutoa wala kuharibu mambo yako. Naheshimu huo utaratibu wako. Tafadhali tuheshimu utaratibu wa dini. Usije na wimbo wako kwamba mimi nahitaji wimbo huu. Hapana, tuna utaratibu wetu. Jameni, tuheshimiane tuweze kuheshimiana mpaka milele. Asante.
Ya ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, tuko mahali hapa. Ndugu na jamaa, tunawaona ambao wako mahali hapa wanaendelea kufurahia hii sherehe ya ndoa ya Bwana Daudi. Bwana Daudi, mama, habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Wewe unaionaje hii ndoa ya Bwana Daudi? Unaionaje?
Imependeza.
Una kitu gani cha kuweza kuzungumza kwa siku ya leo juu ya sherehe hii ya ndoa ya Bwana Daudi?
Ni furaha kubwa.
Mzima mzima.
Mzima kabisa.
Wewe unaionaje hii sherehe ya Bwana Daudi kwa siku ya leo?
Nzuri sana hii.
Unashauri kitu gani? Unashauri kitu gani juu yake?
Mimi sina ushauri wowote.
Aha. Habari?
Ni mbaya.
Kwa nini?
Wamezuia riziki hapa.
Wamezuia riziki gani?
Wamezuia sadaka hapa. Kulingana na nyimbo, kulingana na nyimbo.
Tatizo mbona na nyimbo. Sasa wewe unasemaje, mbona unaona unaenda kutoa zawadi kwa unyonge?
Hapa bana, nimetoa kwa unyonge.
Wewe unataka nyimbo gani?
Nilikuwa nataka ile ya kusifu.
Okay, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Kilaleganya.
Asante, asante sana. Bado Dambuka TV tuko mahali hapa. Habari?
Salama, habari mwingine?
Mzima?
Sa mzima bana.
Vipi, mbona unaenda kutoa zawadi? Nani huyu bwana harusi, ni nani yako?
Huyo ni mdogo wangu.
Naona kabisa kwamba, hebu tupe siri ya mafanikio. Unamshauri kitu gani katika ndoa yake hii?
Namshauri aishi vizuri na mke wake.
Asante sana. Kwa jina unaitwa nani?
Habona Joel.
Okay. Bado tuko maeneo haya. Tunazunguka kuonana na ndugu jamaa na marafiki ambao wako pande zote zilizoko mahali hapa. Nitaendelea kukujuza Dambuka TV. Habari.
Bachukije.
Habari mama.
Salama kwema.
Kwema sana. Na kuona huko mahali hapa.
Ya.
Huyu aliyefunga ndoa nani yako?
Kaka yangu.
Ni kaka yako. Lakini naona kwamba kuna idadi ya watu wengi wako mahali hapa. Unawashauri kitu gani?
Na washauri tu, harusi ilikuwa nzuri, lakini utofauti wake ambao upo ndio hivyo mnavyoona.
Utofauti uko wapi? Yaani unaweza kusema
Tofauti jinsi ambavyo walivyokazia kwenye nyimbo za dini ndio maana imekuwa hivyo.
Oh, kwani
Zawadi yenyewe mpaka watu wamezirudisha kwa ajili ya nyimbo.
Okay, kwa nyie mlitaka nyimbo gani?
Kwa mtu katika kwenye harusi, kwa nyimbo yote ile mtu anayoipenda ndio anayoiweka.
Huwa mnachagua nyimbo. Sasa unashauri kitu gani?
Wangebadilisha.
Wakibadilisha kwa unaweza kwenda kutoa.
Tumeshatoa lakini hatujajisikia.
Okay, ndugu mtazamaji, nakutana hapa na changamoto moja tu ambayo inahusiana na nyimbo. Mama huyu ambaye unamuona analalamika kwamba nyimbo zilizowekwa si sahihi, kwamba wakibadilisha anaweza kutoa zawadi. Kweli?
Nimeshatoa ndio.
Tunakutana na baba mmoja hapa. Habari?
Safi baba.
Kwema?
Kwema kabisa.
Na kuona huko mahali hapa. Kuna kitu kimoja ambacho watazamaji na washabiki, ndugu jamaa na marafiki wanalalamika kwamba nyimbo zilizowekwa si sawa. Sasa je, wewe hiki unakizungumziaje?
Yaani hapa mimi ninachozungumza ni hivi, wao yuko kwenye kipande cha kanisa, sasa wao wapo wanasali siku ya Jumapili, wanataka yani nyimbo zile za Jumapili kama wao.
Kwa hiyo sasa kwa vile tunasikia kwamba watu wanarudi na zawadi kwa sababu ya nyimbo ambazo si sawa, wewe hili unalichukuliaje?
Mimi kwa hili, ya mimi kwa ushauri wangu wangeendeleza na hizi nyimbo hizi hizi tu.
Sasa maana yake hizi nyimbo ambazo zimeingia kwa siku ya leo, ninyi ndizo zinawabariki.
Hizi hizi.
Kwa hiyo hamwezi kuweka nyimbo zingine.
Wapi?
Kwa hiyo ushauri mpaka sasa?
Ushauri mpaka sasa wanaendeleza na nyimbo hizi hizi tu yani.
Kwa jina unaitwa nani?
Jonas Elia Mataro.
Habari mama. Mama, habari?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Wa afya.
Mbona nasikia kwamba kuna changamoto ya nyimbo ambazo ziko mahali hapa? Wewe unalizungumzia.
Ndio hivyo, hatujapenda. Kuna changamoto hatujapenda kwa sababu mmetia fora sana.
Wewe mlihitaji nyimbo gani?
Tunataka muziki inayochangamsha.
Aha. Kwa hiyo sasa na je, hamtatoa?
Geli.
Kwa hiyo
Tumeshatoa, hatuna jinsi, tutafanyeje? Tumeshatoa.
asante sana, asante sana. Bado tunaendelea kuzunguka kona kona, pande zote, mguu mguu.
Salama ba.
Kwema.
Kwema.
Nakuona uko mahali hapa.
Naam.
Aha.
Huyu jamani binamu yangu.
Kuna changamoto ambazo tunaendelea kuzisikia mahali hapa kwamba nyimbo ambazo ziko zinawekwa si sawa. Je, ni kweli au si kweli?
Ni kweli watu wameshazoea sherehe ambazo zingine zingine sherehe wanapenda nyimbo ambazo zinachangamsha.
Kwa sasa kwa hili hapa mnaonesha kwamba mtatoa zawadi au hamtatoa?
Zawadi tunaendelea kutoa japo kuna changamoto, ndio hivyo tunaenda hatujalizika.
Lakini mbona nasikia kwamba taratibu za kanisa la Waadventisti ni kwamba lazima waweke nyimbo zao. Je, hili hapa mlikuwa hamlijui au mlikuwa mnalijua?
Hiyo tunajua, lakini ukitembea kama sehemu za mijini mijini unakuta sehemu ukumbini unakuta kuna kuwepo na nyimbo ambazo zinachangamsha. Hiyo tumeshaizoea mjini mjini hivi.
Kwa
Kwa mfano Makere, Kasulu, hiyo tunaielewa kwamba tukishafika ukumbini kuna nyimbo ambazo za ukumbini lazima ziwepo.
hiyo mnashauri kitu gani kwa sasa?
Tunashauri kwa kweli wabadilike, hata sherehe zingine ambazo zinakuja hapo mbele, warau kuwe na changamoto hiyo waitatue, nyimbo wao wanaweka nyimbo ambazo zina mvuto.
Asante sana. Kama kawaida ambapo unaendelea kuona Dambuka TV, tunaendelea kuongea na ndugu jamaa na marafiki ambao wako mahali hapa. Lakini changamoto ni kwamba nyimbo ambazo zinawekwa si sawa na wanaendelea kulalamika, na kama zitaweza kubadilishwa wataweza kutoa zawadi kwa wingi. Basi twende, tunaendelea kuingia sehemu zote, tutaenda kukujuza nini ambacho kiko mahali hapa. Basi tutaendelea kujuza ni sherehe ya ndoa ya Bwana Daudi. Mama, habari? Kwema.
Kwema kabisa.
Na kuona huko mahali hapa.
Yaani niko hapa kabisa.
Hebu tupe siri ya mafanikio ya sherehe hii.
Yaani sherehe imeenda vizuri sana kabisa.
Na kuna changamoto moja ambayo tumepambana nayo, labda unaweza kuifahamu kwamba nyimbo ambazo zinawekwa si sawa. Wewe hili unalichukuliaje?
Yaani hapo penyewe wametunyongea haki yetu kabisa.
Wewe ulitaka nyimbo gani?
Yaani singeli ya kucheza hivi.
Kwa hiyo sasa kwa vile wanaweka nyimbo ambazo hamjapendezwa nazo, lakini tunajua kwamba labda ili dini la Waadventist huwa wanaweka nyimbo zao, mlikuwa hamna taarifa hiyo?
Yaani tulikuwa hatuna taarifa hiyo kabisa. Yaani sisi tulikuwa na taarifa kwamba tutacheza singeli.
Sasa kwa vile hizo singeli hawajaweka, je, mtaenda kutoa zawadi au ndio basi kabisa?
Yaani tutatoa kabisa. Yaani hapo tayari tutatoa.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joynes Gachira.
Okay, ndugu mtazamaji, bado tuko mahali hapa kona kona, pande zote. Dambuka TV tunaendelea kuzunguka kila sehemu, kila pembe, kila pembe, tunaendelea kuzunguka kona kona, tutaenda kukujuza. Lakini changamoto ambazo ziko mahali hapa ni kwamba wapo ambao wanatoa zawadi wanapata changamoto sana. Twende sote na kualika, twende twende twende. Hapa tunakutana kwamba tumesogea mbele kabisa mpaka unaona hapa hiki ni kituo cha maji. Tunaona kabisa kwamba maji yanapatikana hapa na yanaendelea kufanya kazi mbalimbali. Lakini tutakujuza kama kutakuwa na changamoto na kitu chochote kile, basi wataweza kukwambia. Ndugu, habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Tunakuona uko mahali hapa. Wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi ni mtu na kaka yake.
Basi hebu tuelezee, kuna kitu kimoja labda hapa, maana nakuona kama uko kwenye vitengo vya vyakula, ni kweli si kweli?
Ni kweli nipo.
Changamoto za jikoni zikoje?
Changamoto zipo hazikosi, lakini tunaendelea kupambana mdogo mdogo. Shughuli.
Unaweza kuzungumza?
Changamoto haziwezi kukosekana. Maji yanasumbua kidogo watu, kulingana na jinsi watu wanakuja kuomba maji, maji yanakuwa yanakata, vyakula navyo ndio hivyo tena changamoto. Watu wanahitaji kula washibe sana, lakini ndio hicho kinakuwa kinatosha kidogo kidogo.
Naongea na huyu mama ataweza kutuelezea kwamba nini changamoto zilizoko jikoni. Mama, habari?
Changamoto zilizoko jikoni kwa kweli, kuna watu wanaingilia bila ruhusa ya mwenyekiti.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zelasta Paulo Vyankamvuga.
Aha. Unasema kwamba changamoto zilizoko jikoni ni
Changamoto zilizoko jikoni, kuna baadhi ya watu wametaka kujiingiza bila ruhusa ya mwenyekiti, lakini ukweli ni kwamba mambo huku yako vizuri,
una uhakika kwamba wote watatoka hapa wamekula vyakula vinatosha?
hakuna wasiwasi, misosi ipo ya kutosha kadiri ya uhitaji wa kila mmoja.
Lakini kuna changamoto moja ambazo ziko maeneo mbalimbali ambazo zimezunguka kwamba Waadventist wanaweka nyimbo ambazo ni zao tu na hivyo watu wamegoma kutoa zawadi. Je, ili umeshalisikia au hamna?
Katika hilo kwa kweli Kiuhalisia limewauma baadhi ya watu. Hata hivyo, kuna wengine zawadi zimerudishwa nyumbani. Walituahidi kwamba wangemaliza utaratibu wao na baada ya hapo wakaweka utaratibu wa familia, lakini sivyo walivyofanya.
Okay, kwa changamoto hizo vyakula mtagawa au na ninyi mtasema kwamba kwa vile wameamua kufanya hivyo na sisi hatugawi vyakula, au itakuwaje? Nyinyi vyakula mtawagawia tu bila shida?
Chakula tumeandaa kwa ajili ya sherehe na sherehe inaendelea. Kwa hiyo tunagawa chakula kama kilivyokusudiwa kugawiwa.
Ambavyo mmesikia mama alivyoweza kuzungumza, hali ndiyo hii, lakini tunaendelea, tunatoka hapa jikoni moja kwa moja, tutaendelea kukujuza kile kitu ambacho kiko.